How comes unasema mimi shujaa? Wapi matendo makuu ya Bwana? Hiyo 13 inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliyekuwa katikati ya Ofra, ama katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mweberesi ama Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Haleluya. Lakini malaika wa Bwana akamtokea akimwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona haya yote yametupata? Basi yako wapi matendo yake ya ajabu? Maana walituahidia baba zetu wakisema, walituahidia baba yetu wakisema. Haleluya. So walituahidia, yeah. So anajaribu kusema, Gideon anajaribu unajua Gideon anaongea na malaika hapa. Anasema ya kwamba yani wewe umeniita shujaa, ndio sikatai, lakini mbona haya yote ninayapitia? Haleluya. Mbona haya yote yametupata? Kando na hiyo kutupata, je, haya matendo makuu ya Bwana yako wapi? Maana walituambilia haya matendo makuu ya Bwana, mbona siyaoni? Haleluya. Ndiposa nilizungumza na mwana wa Mungu aliye mahali hapa, ama mtoto wa Mungu anayenitazama pale katika studio, nikasema hivi: unaweza kuwa ya kwamba katika nyumba yako ama katika maisha yako umetembea na huyu Bwana, lakini wewe uko na shida ambazo haziishi kwako. Wewe unamwomba Bwana asubuhi na usiku, lakini njaa haijaisha. Maana maandiko yananiambia Gideoni akakimbia, ameenda kupepeta ngano, anaenda kuficha ngano. Haleluya. Si kwamba Gideoni anaficha ngano kwa sababu gani? Gideoni anakumbuka mahali walipo, walikuwa wamepigana vita. Unapoanza kule mwanzo, walipigana vita na Gideoni wakashindwa hata kupita, walipita chini ya mashimo wakikuja huku katika Ofra. So Gideoni alifika tu kiwango akaona hapa nikicheza nitakufa njaa. Kwa hivyo wacha nichukue ngano ambayo imebaki nianze kuitengeneza nifiche. Haleluya. Imefika ni wakati sasa wa kuficha. Ndio maana nikawadibia nikawaambia, nilikuwa na mtu nikiwa mdogo, kulikuwa na jirani yangu ambaye nilienda kwake, alikuwa mtumishi, lakini tulikuwa watoto wakati huo. Na unajua mtoto akikula hata ashibi, hata umpe chakula hapa, akienda kwa jirani atakula tu, hata atasema sijakula. Haleluya. Nikaenda kwake, njaa imewaka, ni saa 7. Nikafika hapo, yeye ameweka chakula ya mboga, naona imepigwa pale, maji inachemuka, wanatoa wanasema ni ya nini hiyo maji, wanasema.